Wanajeshi wa Urusi washambulia mabohari mawili ya mafuta kwa ndege kubwa isiyo na rubani na shambulio la makombora nchini Ukraine usiku kucha. Mamlaka za eneo la Kherson, Ukraine zimeripoti taarifa ya mtu mmoja kupoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa kutokana na mashambulio ya jeshi la Urusi huko kusini mwa Kherson Oblast nchini Ukraine. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi yathibitisha kushambuliwa na jeshi la Ukraine kwa ndege isiyo na rubani eneo la Jamhuri ya Kusini mwa Urusi ya Ossetia Kaskazini Alania. Kabla ya undani wa taarifa hizi, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante sana kwa kufanya hivyo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Gavana wa mkoa wa Kherson wa kwetu Alexandre Prokudin amesema katika chapisho lake kupitia jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 60 amepoteza maisha katika kijiji cha Dudchany majira ya mchana na wanaume wengine wawili walijeruhiwa kutokana na makombora ya Urusi katika kijiji cha Bilozerka kusini mwa Kherson Oblast, yapata kilomita 150 kusini magharibi mwa Dudchany. Idara ya majeshi ya kikanda pia ilibainisha hivyo mnamo siku iliyokwisha kupita ya Juni 8 mwaka 2024. Katika chapisho kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, utawala huo ulisema ya kuwa wakazi wa eneo hilo walio na umri wa miaka 81 na 69 walikuwa nje wakati Urusi ikishambulia kijiji hicho kilichopo mwendo wa dakika 20 kutoka Kherson. Tangu Ukraini ikomboe mkoa wa Kherson na maeneo yake jirani katika ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro mwezi Novemba mwaka 2022, wanajeshi wa Urusi wameendelea kushambulia eneo hilo mara kwa mara. Maeneo yaliyo karibu na mto huo kama Bilozerka yanasalia kuwa hatarini zaidi, kwani wanajeshi wa Urusi wako umbali wa takriban kilomita 10 tu, na hivyo kijiji hicho hukumbwa na mashambulio ya silaha nyingi za Urusi na ndege zisizokuwa na rubani. Utawala huo ulisema kuwa waathiriwa wote wawili walipata majeraha mwilini na madaktari walikuwa wanaendelea kuwapatia matibabu ya msaada muhimu. Naye Serhiy Kuyuni ambaye ni mkuu wa kundi la mashauriano A95 lenye makao yake mjini Kiev huko nchini Ukraine alisema ya kuwa wanajeshi wa Urusi pia walipiga mabohari mawili ya mafuta kwa ndege kubwa isiyo na rubani na shambulio la makombora usiku kucha siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi vya Ukraine vimeripotiwa kupoteza ndege takriban 48 kati ya ndege 53 aina ya Shahed drones na makombora yote matano ya KH-101 ya kusafiri usiku na kusababisha moto katika moja vituo vya viwanda huko Kiev Oblast, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa kutokana na shambulio hilo la jeshi la Urusi siku iliyokwisha kupita. Lakini mpaka sasa pia maafisa wa Ukraine hawajazungumzia lolote kuhusu juu ya taarifa hiyo. Urusi tayari imeshambulia vituo takriban 10 vya kuhifadhi mafuta mwaka 2024 kwa mujibu wa Kuyuni, na amesema ya kuwa mashambulio kama hayo hayataathiri upatikanaji wa mafuta nchini Ukraine. Urusi iliimarisha mashambulio yake dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraine katika majira ya kuchipua, ikiwa ni sehemu ya mashambulizi mapya dhidi ya gridi ya nishati ya nchi hiyo, huku pia mitambo kadhaa ya umeme ikiharibiwa au kuzimwa kabisa. Ukraine ilianza kutekeleza vizuizi katikati ya mwezi Mei, lakini vimeongezeka sana katika siku za hivi karibuni, na bado Urusi inakumbukwa katika moja ya shambulio lake kubwa la makombora siku ya Mei 31 ambalo lilisababisha uharibifu zaidi nchini kote. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai tarehe 8 mwezi huu wa sita ya kwamba ulinzi wa anga katika Jamhuri ya Kusini mwa Urusi ya Ossetia Kaskazini Alania iliangusha ndege zisizokuwa na rubani kutoka nchini Ukraine, ambapo muda mfupi baadaye Sergei Menyailo, mkuu wa jamhuri hiyo, alisema ya kwamba ndege ziliangusha ndege tatu zisizo na rubani katika mji wa Mozdok. Sergei Menyailo alidai kuwa shambulio hilo la Ukraine lilikusudiwa kulenga uwanja wa ndege, lakini alisema kuwa ni uharibifu mdogo tu umesababishwa na kwamba hakuna majeraha kutokana na shambulio hilo la jeshi la Ukraine siku iliyokwisha kupita. Na pia mamlaka za Ukraine hazijasema lolote kuhusu shambulio hilo la ndege Zisizokuwa na rubani huko nchini Urusi. Urusi imekuwa ikiripoti mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya mikoa yake ya mpaka kwa miezi kadhaa, lakini Ossetia Kaskazini ni kwa kiasi kikubwa zaidi ya maeneo ambayo mashambulio mengi ya ndege zisizokuwa na rubani yanadaiwa kutukia. Ossetia Kaskazini Alania ni jamhuri katika eneo la Caucasus la Urusi Kaskazini linalopakana Georgia upande wa kusini na Chechnya kuelekea mashariki. Mozdok inapatikana karibu kilomita 730 ambazo ni sawa na maili 453 kusini mashariki mwa mpaka wa Ukraini na ni makao ya kituo cha ndege cha Urusi baada ya vita vya pili vya Checheni mapema katika miaka ya 2000, ambako kulikuwa na mashambulizi kadhaa ya kigaidi huko Mozdok ambayo yanaripotiwa ya kwamba yalipelekea vifo vya askari jeshi wengi kutoka nchini Urusi. Wakati pia majibizano hayo ya mashambulizi baina mwa nchi hizo mbili yakiendelea, na wakumbusha kuwa siku ya Juni 7 mwaka huu 2024, wakati rais wa Marekani Bwana Joe Biden na Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraini baada ya kukutana huko nchini Ufaransa kwenye maadhimisho ya D-Day siku hiyo ya Juni 7, Biden alitangaza tena mfuko mpya wa msaada kwa Ukraini wenye thamani ya dola milioni 225, japo Bwana Joe Biden hakufafanua ni kiasi gani cha kifurushi hicho ambacho kitatengwa kwa mahitaji yasiyo ya kijeshi. Lakini idara ya ulinzi pia ilionyesha kifurushi cha msaada wa kijeshi ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa hewa ya aina ya HAWK, Rogers za milimita 155, makombora ya mizinga, makombora ya HIMARS, lakini pia makombora ya Stinger, Javelin na AT-4 anti-tanki, magari ya kivita, boti za doria na misaada mingine kama sehemu ya kifurushi cha dola milioni 225. Tangu Aprili, ikiwa ni pamoja na leo, nimetangaza vifurushi 6 vya fedha muhimu. Leo pia ninasaini kifurushi cha ziada cha dola milioni 225 ili kukusaidia kujenga tena gridi ya umeme. Unajua, haujainama chini, haujatoa chochote, unaendelea kupigana kwa njia ambayo ni ya kushangaza tu, ni ya kushangaza tu, na hatutatembea mbali nawe. Nukuu ya Joe Biden akimwambia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky yeye alimshukuru rais huyo Bwana Joe Biden kwa msaada mpya aliyouahidi wakati wa mazungumzo ambayo pia yalihudhuriwa na katibu wa jimbo kutoka nchini Marekani wa kuitwa Bwana Antony Blinken na waziri wa ulinzi wa kuitwa Lloyd Austin. Taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizi mbili, Urusi na Ukraini. Hakikisha tu kila siku naitembelea na kuifuatilia JMTV ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kujiri zaidi kutoka nchini Urusi na Ukraini. Kama pia hili swala ambalo kwa sasa kama linashika gumzo zaidi juu ya kile ambacho Marekani inadaiwa kuipatia msaada mwingine mpya wa silaha nchi ya Ukraini, japo pia bado inaendelea kuweka vikwazo juu ya matumizi ya silaha hizo kama kombora ya masafa marefu, ambapo mpaka sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo ni ya kwamba nchi hiyo ya Ukraine ni kama haijapewa idhaa rasmi ya kutumia makombora hayo ya masafa marefu huko nchini Urusi, japo taifa la Urusi au pia mamlaka za Urusi zimekuwa zikiripoti ya kwamba tayari nchi ya Ukraine inatumia makombora ya masafa marefu kushambulia baadhi ya maeneo katika nchi hiyo. Japo kwa mujibu wa taarifa ya hivi punde ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden, yeye alidai ya kwamba bado hajatoa ridhaa rasmi ya kutumia makombora ya masafa marefu kama ATACMS ili kuishambulia Urusi, ila anadai ya kwamba ameipa ruhusa tu ya kutumia silaha hizo hasa katika maeneo ambayo jeshi la Urusi limeweka nguvu kubwa ya mashambulizi kama kule Kharkiv, lakini pia na baadhi ya maeneo mengine ambayo yapo karibu sana na mipaka baina mwa nchi hizo mbili ambako mashambulizi yamekuwa yakishika kasi kila siku. Cha msingi, endelea kuitembelea JMTV kila siku ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri juu ya kile ambacho pia kwa sasa bado pia Hakijapata jibu rasmi. Kwa hiyo pia pindi tu taarifa ambapo itakuwa imetoka rasmi kwamba je, ni kweli bwana Joe Biden amethibitisha rasmi Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kuishambulia Urusi, JMTV itahakikisha inakufahamisha ripoti hizo ambazo kila siku zinajiri kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo. Asante sana. Hii ni JMTV.